Mkinga imepokea pikipiki na sare za wagani wa kilimo kutoka Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Kilimo. Mheshimiwa mgeni rasmi, jumla ya pikipiki 44 aina ya Hunter na Combat 48 zimepokelewa na kugaiwa kwa wagani wa kilimo waliopo halmashauri ya wilaya ya Mkinga pamoja na ngazi ya makao makuu, kata na vijiji. Aidha, pikipiki hizi, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni mali ya serikali na haziruhusiwi kufanyiwa biashara ya bodaboda. Zinapaswa kutumika kwa kazi ya kusaidia katika kutoa huduma mbalimbali zinazohusiana na ugani ili kilimo kiwe na tija kwa wananchi wetu wa wilaya ya Mkinga. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia hafla hii pia tunapenda kuwaasa maafisa ugani kutumia pikipiki hizi kwa kazi iliyokusudiwa kama nilivyokuwa nimeeleza awali, ili waweze kuwafikia wakulima na kutoa ushauri wa kitaalamu na hatimaye kilimo kiweze kuwa na tija na kiweze kumkomboa mwananchi wa wilaya ya Mkinga.
Nichukue nafasi hii fupi sana kwanza kumshukuru Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa heshima hii kubwa ambayo ametufanyia sisi wanamkinga wa kuamua kutuletea vitendea kazi kwa ajili ya maafisa yetu ugani wa kata zote ndani ya wilaya yetu. Kitendo hiki ni kielelezo cha dhamira yake njema sana kwa wananchi wa nchi yetu kwamba ifike mahali tufikie malengo yale tunayotazamia kuelekea uchumi wa kati ule wa juu, na hatuwezi kufikia uchumi wa kati wa juu kama tutajiimarisha vizuri kwenye eneo sekta hii ya kilimo. Na katika kutekeleza mwelekeo huo, ndio maana ameamua kuwezesha nyenzo hizi ziweze kusaidia kuinua sekta hii ya kilimo ili iweze kuongeza juhudi katika kuimarisha uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo tunampongeza sana kwa jicho lake hili la hekima, lakini kwa jicho hili la kimaendeleo. Sisi kwetu Mkinga, nyenzo hizi zitusaidie sisi maafisa ugani kuongeza juhudi za kazi katika maeneo yetu. Tunajua kwamba Mkinga ni eneo ambalo linastawi mazao mengi, na eneo la kilimo, sekta hii ya kilimo, uvuvi na kadhalika, vinaweza vikaifanya Mkinga kuongeza vyanzo vya mapato vya ndani na hivyo kutekeleza shughuli za maendeleo kutokana na vyanzo vyetu vya ndani. Sasa zana hizi tulizopewa zitufanye tujipange vizuri, kuweka mikakati ya kila mtu kwa nafasi yake kuhakikisha anatekeleza vyema mipango ya halmashauri yetu kuelekea kuinua uchumi ndani ya halmashauri yetu. Sio siri, tunajua namna ambavyo kilimo ndio nyenzo kuu inayoongoza kwenye eneo la uchumi wa taifa letu kwa ujumla wake. Sasa tunataka hali hiyo iakisi mseleleko huo kwenye wilaya yetu. Mimi nitoe wito sasa kwa kwetu wa ugani na hasa afisa kilimo wetu wa wilaya, naomba tukae tuone namna gani tunaweka mikakati ya kuboresha zao la korosho ndani ya wilaya yetu, kwa sababu tumeshuhudia katika maeneo mengine ni zao linaloingiza mapato mengi makubwa ndani ya halmashauri huko. Kwa hiyo tuweke mikakati ya kuona namna gani tunaboresha zao la korosho kwenye wilaya yetu ili liwe sehemu ya mazao yanayoingiza mapato Makubwa ndani ya halmashauri yetu.